Marehemu wa kwanza ambaye ni BEATRICE HAMISI mwenye umri wa miaka 50 alikuwa akituhumiwa na mume wake kutoka nje ya ndoa. Hivyo mume wake ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la THOMAS AUGUSTINE alijichukulia sheria mkononi kwa kuchukua vitu vyenye ncha kali na kumpiga navyo mkewe maeneo mbalimbali ikiwemo kichwani na hatimaye kusababisha kifo cha mke wake huyu marehemu BEATRICE HAMISI. Baada ya kuona kwamba tayari amefanikiwa kumuua mke wake, naye alikwenda chumbani kwake kwa kutumia chandarua. Aliweza kuchukua chandarua na kuifunga kwenye kenchi zilizopo chumbani kwake, hatimaye na yeye mwenyewe kufanikiwa kujinyonga. Kama ambavyo nimesema, chanzo cha mauaji haya ni wivu wa kimapenzi. Mwanaume alikuwa anamtuhumu mke wake, lakini kama angeweza kuhusisha aidha wazee wa dini au wazee wowote ambao wako katika ile jamii na hata kupeleka swala lake katika dawati, tungeweza kuepusha mauaji haya. Kwa hiyo nazidi kutoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Singida wasipende kujichukulia sheria mkononi, na unapoona kwamba kuna kitu kinakukwaza, ni vyema ukahusisha watu mbalimbali ambao wanaweza kukupatia ushauri na hatimaye kuweza kuepusha mauaji yasiyokuwa na lazima.
Kwa zile habari zilizo trend, tafadhali bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itatokea. Utakuwa umetisha kinoma noma. Asante sana.